Rudi kwa ajili ya kuendelea na mchakato ambao tunaendelea nao pia kupitia Jembe Katuni ya 93.7 Jembe FM. Dakika 22 zimeshachimba tangia imetimia saa 1 kamili za jioni. So big shout out sana kwako ambao unazidi kutusikiliza kwa hivi sasa. Big SO za kutosha kwake Mr. Peter Lutonja, mzee mwenzangu au vipi, ambaye anasikiliza this time kwa big volume kabisa na kila kitu kinaenda vizuri, lakini pia big SOs kwake Anet kutokea mitaa ya Makoroboi pia anasikiliza kwa hivi sasa na kila kitu kinaenda level vizuri sana. Niko na Just Boy, lakini pia niko na Mamradi ambao tunapiga nao story kwa asilimia kubwa kujua what popping kwa upande wao na kila kitu kinaenda vizuri sana. Anyway, nilishazungumza before na Just tukapeana mawili matatu, na kwa upande wa Ladi kuna kitu gani ambacho mtu anatakiwa kifahamu kuhusiana na bwana Ladi, yani let's say kwenye music wise, lakini pia kwenye life wise?
Ah, kitu mtu ambacho anatakiwa kifahamu kuhusu Ladi, Ladi mbali na mziki tu pia ni mfanyabiashara.
Mabiashara biashara haya.
Eh,
Ili kipato kiingie, mambo yakae vizuri.
ndiyo.
Kwa hiyo hatutegemei kwenye mziki peke yake.
Hatutegemei kwenye mziki peke yake, biashara pia tunafanya pia.
Okay, that's good. Lakini tofauti na hilo, background yako ya mziki imekaa vipi? Yaani wewe ulianza mwaka gani na kitu gani ambacho kilikupush wewe kujiengage kwenye swala zima la music industry?
Okay. Ah, mi nilianza na miaka 4 sasa hivi kwenye mziki.
Oh, miaka 4.
Eh, kitu kilicho ni push mi kwenye mziki ni jamii inayonizunguka.
Okay, that's good. Ndo alikuwa anakuambia kwamba bwana wewe fanya mziki mpaka unafanana hivi.
Eh, nilikuwa napenda kuimba sana nilipokuwa nyumbani, shule, unaona, na vitu kaa hivyo.
Okay.
Jamii inayonizunguka inaniambia, bwana, una sauti ya kuimba, kwa nini usifanye mziki?
Hii sauti kweli Kwa hiyo mwisho wa siku.
Eh, hivyo nikajikuta nimeingia kwenye mziki na nikagundua kipaji changu ni nini.
Okay.
Yeah.
That's good. Nikija kwa bwana Just pale unaweza ukampasia ile pale ile na yeye aweze kuifeel pia kwa asilimia moja au nyingine. Wewe ni kitu gani ambacho kilikushawishi? Kwa sababu kuna mwingine akimsikia tu labda msanii fulani anafanya vizuri, anapewa sifa, anakuwa na bichwa kubwa, anaendesha magari, basi ndo anaingia moja kwa moja na yeye kwenye music though hayuko talented. Wewe kitu gani ambacho kilikuwa nyuma yako na kikakufanya kabisa kwamba useme kwamba bwana mimi Just nahitaji kufanya music?
Kwanza cha kwanza mimi nilikuwa na kipaji tokea mtoto.
Au usinitanie, tunaambiwaga sana hizo ujue.
Tokea shule kwanza walimu walikuwa wananiita Sharashara kwa sababu mavazi pia ni
Shule ipi ya msingi, sekondari?
sekondari.
Da, okay, sawa.
Yeah. Kupitia mavazi yani minyoo minyoo mitindo mitindo fulani hivi. Yeah.
Kwa hiyo ulikuwa unaendana na sheria za shule, yaani unapiga minyoo yako ambayo ni tofauti. Yaani tukisema minyoo ni zile style za kunyoa za wakazi, sio ile minyoo mingine, no.
Yeah, nilikuwa napishana sana na walimu.
Okay.
Ni wananiambia hivi mimi lakini mimi nakuwa mbishi yani. Nilikuwa napenda kupiga mtindo mmoja. Alikuwa ananyoa msuve enzi hizo yupo Yanga.
Okay.
Yeah, nilikuwa napenda sana. Nilikuwa na mwalimu wangu mmoja.
Yanga oye!
Kila akiniona yani
Wana Yanga utawajua tu, eh?
Yanga oye!
Okay.
Yeah. Akiniona yani akija darasani lazima nisimamishe. Yeah, bwana Justin simama. Ananiangalia jinsi nilivyovaa, maana nilikuwa sipendi sana kuvaa mkanda, nilikuwa navaa mlegezo, tunashomekea fresh, mlegezo mmoja.
Na mpaka sasa hivi unavaa mlegezo au umeacha siku hizi?
Yeah, siwezi kuacha mlegezo.
Eh bwana eh. Okay, sawa. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kupitia shule, kwa sababu unajua shule kuna vitu vingi sana. Kulikuwa kuna talents kidogo ambazo ulikuwa ukijaribu kufanya ama ilikuwaje? Na ulivyokuwa ukifanya kulikuwa kuna kuja matokeo ya aina gani?
Kufanya nilikuwa sifanyi, nilikuwa naogopa, nilikuwa bado na aibu ile. Unaona? Ila nilipozoea niona kitu cha kawaida, maana nilipokuwa nakaa pale walikuwa yani tuseme labda swala tano.
Aha, watu wa dini sana, imani ya kutosha.
Ya watu ya.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ngumu sana. Nilikuwa najificha ficha. Nikiwa peke yangu hivi naanza kuimba. Nilikuwa napenda sana kuimba wimbo wa Jux.
Okay, unaitwaje huo?
Uzuri uzuri wako sasa hivi
Ushasahau yale mashairi mzee mwenzangu.
Ya mshasa nilikuwa napenda sana.
Okay.
Ya.
So kupitia hapo ndo ukaja ukadiscover hiyo kitu.
Ndio nikakaa nikatulia, nilikuwa nafanya mishe zangu. Akili zinanituma hebu fanya muziki bana hivi na hivi kwa sababu na kipaji. Yeah.
Mwisho wa siku ukaja ukafanya.
Ndio nikakutana na meneja wangu Mloko, Mloko Martin. Kaniambia, dogo, mbona unaweza, usijifiche, jiachie. Nikamwambia brother, poa, hebu ngoja tuone basi tufanye, maana natamani sana nifike mbali yani, niwe zaidi ya Mondi yani.
Okay.
Yeah,
Kwa hiyo unaamini kabisa utakuwa zaidi ya Mondi.
Na naamini.
Kwa hiyo ni the next Mondi ambaye atafuatia hapo baadaye.
Yeah.
Very nice. Na tofauti na hilo, umesema hii ni project yako ya kwanza, si ndio?
Ndio.
Na kulikuwa kuna challenge gani hapo katikati mpaka kufanikisha hiyo project?
Ah, sikuwa na challenge yoyote.
Kwa kila kitu kilikuwa safi, mpunga ulikuwepo, ulivyoingia production, producer akasema mbona uko vizuri, hii ngoma imeisha.